Na wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, tupo maeneo ya Buyenzi, somewhere in Buyenzi. Tumekuja kwenye sherehe ya Jasmine. Wametimiza miaka yao 70 toka walivyoanzishwa kwa mujibu wa maelezo ya kiongozi mkuu alivyotoa hotuba yake pale. Tunaye mmoja kati ya ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuandaa. Tutafahamu maandalizi yalikuwaje na namna ambavyo mpaka sasa hivi tunazidi kuenjoy na muziki wa Jasmine. Bana, habari za saizi?
Ewa na salama kwema.
Yeah, fresh kabisa.
Na mimi sijambo na Mungu anasaidia.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Bosi.
Ali Bosi.
Maarufu Ali Mtainga.
Ali Mtainga.
Ya.
Ali, sasa mimi nimekuona uko na kama kawaida uko na baji hapa. Wewe unahusika na nini hapa?
Mimi ni president wa chumba cha mziki wa Jasmine.
President, yani hapa tuna mtu ambaye anaweza kuweka kama uko mwanamuziki akapewa nafasi ya kuingia na kujiunga na bendi moja kwa moja.
Hiyo ni kweli kabisa, hujakosea kabisa.
Na mnawaga mnaangalia nini mpaka mwanamuziki mnamchukua?
Ya hapa tunatizama viungo kwa sababu mziki ni kipaji, kwa sababu unamtazama mtu ambaye anataka kuimba, cha kwanza unampa mashairi mawili, afu unampotezea dakika mbili, afu unamkumbusha. Akiarudia unasema ni mwanamuziki. Kwa kusema kumkumbusha kesho anarudia yale maneno, lazima aingie studio. Lazima achane mziki. Na hivi tuna muziki kama 10 ya mpya
Ambaye imeshaandaliwa tayari kila kitu.
toka, inabakia tu kuiachia yani.
Imeshatoka tayari.
Yeah.
Na kwa wale ambao wafahamu, sababu hapa tumeambiwa miaka 70 ya Jasmine. Kwa yule ambaye afahamu Jasmine, anaisikia tu hivyo Jasmine, Jasmine, Jasmine. Hebu mpe maneno mafupi, Jasmine ni nini?
Ya, Jasmine ni kizazi cha upendo.
Okay.
Ya, kwa sababu Jasmine ni chama ambacho kinapenda wasanii wadogo, kinainua wasanii wadogo kuwainua wakubwa. Tatizo akishajua mziki wanaanza kukimbia Jasmine, wanaipona Jasmine.
Si mnakuwa kama chuo mnafundisha baadaye.
Kama na kipindi hichi kabisa umekuja kipindi cha sahihi, ni kama tuko kwenye vita. Tuko vita kubwa sana kwa sababu tuna watu tumekuwa nao kwenye kundi lakini wamejitoa kujifanya wenyewe kama ni mabingwa. Tukawapa macho, tukachagua president ungeni, tukamteua leo, ndio siku yake ambayo tumemtawaza leo.
Wao waliondoka na baadaye wakamtengeneza rais wao. Sasa rais wao ameamua kurudi huku.
Rais wao tumechukua rais mpya kwenye kundi letu.
Amemtengeneza rais mpya.
Ya, rais mpya anatupeleka madaraka vizuri kabisa yani. Hana matatizo na sisi, anatupeleka vizuri sana.
Alafu mimi niliwahi kusikia kwamba nyinyi Jasmine mna ugomvi. Kuna bendi nyingine ambayo nadhani kama sijakosea jina, kama ni Alwatan kama sijakosea jina. Nisikia mna ugomvi nao.
Alwatani ni ndugu zetu, lakini hapa kati kuna utata umetokea kuhusu hao watu tumekuwa nao sisi, wakajibagua ngambo yetu kwenda ngambo ya pili.
Okay.
Ya, sasa ndio wameingiza sumu ya ubaya, lakini sisi hatuna ubaya na mtu kwa sababu mziki wetu hapa ndio baba yetu yupo. Nadhani Jesus mnamfahamu.
Nafahamu vizuri sura yake ni nzito sana.
JoniJoni nadhani unamfahamu. Hao ni watu ambao wamepeleka mziki muda mrefu sana, miaka mingi tuko tunafuatilia mpaka leo. Tuna chipukizi ya wasanii wadogo, kuna Bigi, kuna wakina Iteje pale, kuna wakina Sami. Ya, mpaka leo tunawainua, lakini mpaka leo tunafurahi, mziki wetu ni mzuri sana. Na tuko na mwanamuziki wa zamani Bwana John anaimba, anatufurahisha mpaka leo tunafurahi sana kabisa.
Bana, naambia sasa kwa kumalizia sherehe namna ambavyo ilivyokuwa, na utoe na ushauri moja kwa moja kwa kumalizia.
Sherehe yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetumikisha milioni 22.
Milioni 22 imekatika.
Milioni 22 imekatika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenjoy, tumekula vizuri, kila mtu ametoka ameridhika, hakuna mtu amekasirika kabisa yani. Ndio. Na tunazidi kumpongeza mama mlezi, mama yetu mlezi wa kundi, na Presida Shabani Kisekedi na kiongozi mwingine Jesus. Nadhani unamfahamu, na mama Fifi, tunawashukuru wote kwa support yetu. Ndio.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana kabisa. Ndio, asante sana.
Mmoja kati ya wanamuziki nguli kutoka bendi ya Jasmine. Bana, leo wametimiza miaka 70 wakiwa wanafanya shughuli zao hizi za muziki. Bana, tutakwenda kufahamu, tunataka kumfahamu na anatuambia mengi kuhusiana na historia nzima ya bendi ya Jasmine na yale ambao unayafahamu. Kwa wale ambao wana muziki, nyie ambao mnapendaga kuimba, kujifunza. Bana, mmekutana na ngwiji hapo, utapata madini hapo, usiondoke. Bana, mzee wangu, heshima zako kwanza.
Nashukuru sana.
Upo vizuri?
Ya, namshukuru Allah.
Bwana, hongera sana. Nimeona performance pale sio haba kwa kweli. Mambo ni mazito.
Sawa sawa, na nadhani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa unavyohitaji kipaji lazima utumike, ufanye kazi. Kipaji hakiji hivyo hivyo tu. Kweli Mungu anaweza kukupa kipaji, lakini ukataka ukiboreshe mwenyewe ili kipaji kizidi kukua, kwa sababu hata muziki, hata mpira ukiangalia, bila mchezaji kufanya mazoezi hawezi kupata maendeleo yoyote yale. Nadhani na muziki ni hivyo kama unavyoona. So niseme tu kwamba ni kwa kuwa maendeleo bado madogo sana, machache kimuziki Burundi, lakini kwa hizo nchi ambazo tulizotokea huko Matanzania nini, muziki umeendelea sana. Ingekuwepo bendi kama hii Jasmine leo imekamilisha miaka 79, ni jambo la kujivunia sana na kuona kwamba wapo wakongwe ambao walianza huu muziki bado wapo, lakini hali zao ukiziangalia kutokana na hali za muziki unapata kwamba Burundi hamna muziki. Ndio maana tuzidi tu kumshukuru Mungu, tuiombe droit d'auteur ije ili wanamuziki wa Burundi waweze kuinuka juu.
Kabisa.
Yeah.
Bana, mimi nadhani kwa wale ambao hawakufahamu, ambao ndio mara ya kwanza kabisa wanaiona sura yako, hebu wakumbushe jina, alafu unatuambia kwa historia kwa ufupi ya bendi ya Jasmine, ya namna ambavyo mlivyokwenda mnapata changamoto kwa ufupi, ili waweze kufahamu, kwa sababu kuna vijana sasa hivi ambao wamezaliwa miaka hii ya 2000, ukiwaambia Jasmine hawaelewi chochote, lakini anza kwa jina, kujitambulisha jina lako ili wakufahamu zaidi.
Mi nadhani mi ni maarufu zaidi, ni maarufu sana. Kujitambulisha ni kwamba niseme tu kwamba inawajibika au inaweza inalazimika nijitambulishe. Nafikiri wananifahamu, naitwa JoniJoni kwa jina la kuzaliwa nyumbani naitwa Othman Saidi Yakute, maarufu Osman Kilanga. Yeah, hilo ndo jina kamilifu kabisa. Yeah.
Tuambie sasa historia ya Jasmine kwa wale ambao ndio kwanza kabisa wanasikiliza kuhusiana na Jasmine, au wale ambao wamezaliwa miaka ya 2000 hapa hawafahamu chochote. Zaidi ya miaka 70 ni historia ndefu sana, lakini tunaifupisha kwa kidogo ili watu waweze kufahamu, tupate madini.
Nadhani historia ya Jasmine ni ndefu sana. Sidhani kwamba anaweza nikaizungumza na kuipatia kwa kuwa ilianza hata sisi hatujazaliwa. So siwezi kupata madini ambayo wazee walianzisha nikayapata, ila anaweza nikaanzia pale ambapo mimi nilipopakuta. Nadhani Jasmine ni bendi kongwe ambayo imefanya kazi na wasanii wakubwa wengi nguli. Kuna kina Suya Mselem, kuna kina Altajiruna, kuna Mbwana Saidi, kuna wanamuziki tu kibao wengi kutoka nchi jirani Tanzania. Nadhani hao walitumika kufikia kiasi chao, wakaja wakaachia kizazi kipya kama kina Abasi Abako, nao wakatumika kiasi chao mpaka kuja kukamata kizazi cha kina Captain Jesus, na wao pia walitumika kiasi chao, na ndio tukaja kuzaliwa sisi ndani ya hicho hicho kizazi ambacho tulikikuta cha kina Jesus. Mimi ni kizazi chake cha kwanza kabisa. Mimi ni mwanafunzi wa kwanza wa Jesus, naweza kusema hivyo, na nashukuru sana kutokana na kipaji alichonipatia, lakini pia sikutaka kipaji kiishie hapo, nizidi kujipanua zaidi, kujifunza muziki aina mbalimbali. Nilifanikiwa kutoka ndani ya kizazi cha Jasmine kuelekea nchi jirani Tanzania, na sikwenda mwenyewe, nilinunuliwa. Niliweza kufanyiwa tuseme transfer ya kutoka katika bendi ambayo kidogo jina sio rahisi kulipata, ile Super Tanzania inaitwa. Lakini pia tulitumika hivyo mpaka Banana Zorro alipokuja kuniopoa hapo, akanichukua akanipeleka kwenye bendi yake. Nadhani mpaka hapo ilipofikia mimi kurudi Burundi kimatembezi, ndio kama vile hivi nimekuja kukutana na wenzangu, tumeunga mkono na nimekuja kukutana na sherehe hii tunavyoipeleka hivyo. Nishukuru tu kwamba niseme kwamba Jasmine ni bendi ya kujivunia, inatoa wengi, tusi itupilii tukaiweka pembeni na sisi ambao imeshatuvusha mipaka ya nchi, bali tuzidi kuzalisha na sisi vipaji ili vije vikave hapa ili bendi hii izidi kuwa imara zaidi.
Mimi nadhani ningeishia hapo.
Bana, kwa kumalizia sasa, kuna wale vijana ambao waga wanashindwa kupata madini ya Wakongo kama nyinyi, kwa sababu wanaimba lakini unakuta ni wasanii ambao hawapati ule msingi wa muziki, ile unaweza kusema zile sheria au kanuni za muziki, unakuta wanaimba lakini hawawezi kufikia level ambazo nyinyi mmezifanya au tuseme kile ambacho nyinyi ambacho mmekifanya. Nadhani kuna kitu ambacho kimezungumzwa na baadhi ya viongozi hapa, wakasema kwamba kuna wale vijana wapya ambao huaga mnawakaribisha, wanakuja hapa wanafanya rehearsal, mnawaelekeza mbili tatu, na baadaye kuna ambao wanapata nafasi wanabaki kwenye bendi na kuna wengine wanaondoka. Nataka kufahamu kupitia wewe kwa wale vijana ambao labda akitaka labda kukupata wewe kwa ajili ya kumuonyesha moja mbili tatu, mnapatikana au hiyo nafasi ipo?
Ya kwanza umeniuliza maswali matatu ambayo ni tofauti. Kwa uelewa wangu nilivyoelewa, nijibu swali moja moja, kwa kuwa uulizaji wako uliniuliza Kiswahili ambacho kinaendana na kauli tatu tofauti. Kauli ya kwanza ni kwamba umezungumzia kwamba wasanii kizazi kipya wanavyokuja kuzalishwa. Naam, nianze kujibu hapo. Unaona wazazi, kizazi kipya ambacho kinakuja ni tofauti na kizazi ambacho kilichokuwepo enzi zetu sisi. Kizazi ambacho kilichokuwepo nacho sisi kilikuwepo kizazi cha kutaka maendeleo. Kizazi ambacho tunacho sasa ni kizazi ambacho nakiona kwamba kimekuja, unaona mtu anajifanya anajua na bado kabisa hajajua. Kwa kuwa amepata bahati ya kuipata ile nafasi ya kuimba nyimbo moja mbili, basi moja kwa moja inakuwa yeye anajua zaidi na zaidi. Ninge washauri kwamba muziki hauna mwisho, aidha muziki hauna mwalimu. Muziki una kipaji ambacho ulichozaliwa nacho, pia tegemea kurudi kwenye kipaji cha kufunzwa pia. Kubali kufundishwa, kwa sababu wasanii wa kisasa kizazi kipya hilo hawakubali kabisa, hawakubali kufunzwa. Lakini pia ningesema kwamba kwa kuwa mwalimu tayari namuona yuko karibu yangu, japokuwa kamera haijamuelekeza, aidha haijaelekea kwake, nadhani maswali mengi sana niache kwake, yeye anaweza kuja kumaliza ili, kwa kuwa siwezi kujibu na yeye yupo tayari kashafika.
Okay, sawa.
Mimi nadhani maswali hayo naomba sasa utamuuliza yeye, yeye atakuja kumaliza. Nashukuru sana.
Tuko pamoja sana.
Haya.
Haya, hapa mwingine naweza kusema wakina mama nao wengi sana. Habari za jioni.
Salama.
Upo salama kabisa?
Ah, niko fresh.
Hivi unaitwa nani?
Ah, mi naitwa MC Machachari.
MC Machachari. Ndio kwa jina ambalo wanakufahamu.
Mariamu kwa jina maarufu Nzela Alino.
Na hapo kwenye mimi uko kwenye sherehe ya Jasmine hapa. Wewe nadhani ni mwanamemba uko kwenye nani, kwenye uongozi?
Mimi niko mwanamemba halisi kabisa. Mwanamemba kabisa kindakindaki. Mia kwa ai sherehe kabisa bana.
Na hivi kwa sherehe umeionaje? Kama zote.
Ah, wala ina mushkili. Sherehe kabisa nzuri kabisa, imeenda vizuri.
Okay. Na kila hakuna kitu ambacho kimekuudhi labda.
Wala hakuna kimeniuzi. Mimi nafurahi kabisa 100 kwa 100, yani nimesapoti kabisa. Ala azidi kuwazidishia, mwaka mwingine tena tufanye sherehe nyingine mara nyingine.
Ila ruksa umepata ruksa ya kuja hapa?
Mimi ruksa ruksa ninayo mimi mwenyewe, yani ruksa yangu mimi ni mtandio na kitambaa changu, kila kitu.
Unaambia hata wanao bana mimi naenda Jasmine.
Mimi wanao.
Hawezi kuambia hata wagi. Tuna vitu vingi vya kufanya siku ya leo kwa sababu ni sherehe zaidi ya miaka 70 ya Jasmine. Kwa hiyo kuna watu wengi lazima tuzungumze nao. Bana, habari za saizi bana?
Ya salama kabisa.
Upo vizuri?
Shwari kabisa.
Bana, wale ambao kufahamu wanakuita nani?
Mimi naitwa Diouf.
Diouf. Sio mchezaji kweli?
Hapana. Ni jina, unajua tena majina ya kileo.
Okay, naelewa.
Sawa sawa.
Bana, wewe kwenye Jasmine huko ni kiongozi uko kwenye nini au?
Mimi ni memba tu. Lakini ni bendi ya nyumbani, imeanzia nyumbani bendi. Wazee wetu ndio wameianza hii bendi. Wakina marehemu Mzee Mtainga kama utawasikia, wakina Bakara Sumani, kwa ndio walianza hii bendi. Ndio walikuwa wazee wenye bendi.
Okay.
Yeah.
Na siku ya leo wanasema kwamba ni zaidi ya miaka 70 toka imeanzishwa. Kuna kipi cha kuzungumza?
Bana, ni furaha tu kubwa kwa sababu ona miaka 70 mpaka leo Kitu kingali kinadumu, na leo we mwenyewe mwandishi wa habari umehudhuria tukio, maana yake ni heshima kwa viongozi ambao wanaendesha kitu leo. Yeah.
Na kitu gani ambacho kimekufurahisha siku ya leo?
Maandalizi tu yalikuwa madogo lakini mazuri. Yeah.
Maandalizi madogo kivipi wakati nimeona minyama pale ya kutosha?
Maana yake maandalizi madogo, nazungumzia hapakuwa mambo ya ghasia ghasia nyingi na nini. Maandalizi yamepita salama.
Mengi yale.
Yeah.
Nimekuelewa bana. Bana, na wale ambao wanatusikiliza sasa hivi ambao wakisikia Jasmine wanasikia kama ni mambo ya kihunihuni, wanawake sijui wana nini, wanazungumza sana hii. Unawaambia nini?
Mimi kila siku nawaambia mimi napenda utamaduni. Naweza nikaenda karaoke, naweza kwenda bwati, lakini sana mimi utamaduni ndo nafasi yangu. Kwa hiyo na kila siku nawaambia hata wajamaa zangu, twende tukaone miwili mitatu tusikie, maanake ni nyumbani hapa. Ni utamaduni tunasikia miwili mitatu tunakwenda zetu nyumbani. Na ni kitu ambacho kiko katika eneo hili nyumbani Buyenzi kwetu ya.
Waambie wasikilizaji wetu neno la mwisho, unawaambia nini wasikilizaji?
Tu wasogelee taarabu, ni kitu cha kawaida tu. Ni kama unaweza kumpenda Diamond ukapenda, kwa hiyo ni kitu cha kawaida hichi. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa
Nashukuru sana wewe mtangazaji.